Tunapokwenda na tulipotoka, sasa hivi mwananchi wa chini anashirikishwa kwenye kujenga nchi yake. Lipi tatizo? Likiwekwa tozo la bia, mbona watu hawapigi kelele? Nitajie mtu mmoja aliyepiga kelele tozo la bia. Tunaingia pale Mlimani City, si unaingia pale unakata ile, unaenda unalipia. Ile ni tozo brother, ni tozo ile. Tunalipa Kigamboni pale kuvuka lile daraja, ni tozo. Na mataifa makubwa endelevu yamefanya hivyo, yamefanya hivyo. Unajikuta wanatengeneza mabarabara makubwa yale, wanapotengeneza yale mabarabara makubwa yale, wanawakopa wananchi wao. Wananchi wao sasa wale kwenye kupita wanalipia. Leo nilikuwa na mtu mmoja ananihadisia, ananiambia kuingia New York. Yaani watu wengi wanaoenda Ulaya, lakini Marekani, kufika New York ni kazi sana kwa sababu kuna tozo nyingi. Na ndio maana New York ni mji mwingine kabisa, kwa sababu wameujenga kivingine, una tozo nyingi sana. Hakuna mtu anaenda town bila kulipa nini? Tozo. Sisi leo Tanzania ya leo tunataka kwenda kwenye maendeleo. Vinatokea vijikundi vya watu vinataka kuturudisha nyuma. Lakini kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya nchi yetu, tozo inaweza ikawa kubwa sana, lakini wakubwa wanapokaa wanasema tunaweza tukaisummarize, ikawa kila mwananchi akawa na nafasi ya kufanyaje, kukatwa kidogo, ukituma ukatwa, kila mtu akafaidika. Lakini kwa maslahi ya taifa letu la leo la Tanzania, tozo ndio mwokozi wetu. Tozo ndio mwokozi wetu kabisa. Na watu waliokosa sera, watu waliokosa sera kwenye taifa hili, na watu ambao sio wazalendo kwenye taifa hili, na watu wanaotutakia mabaya kwa sababu ni madalali wa mikopo mikubwa kwenye taifa hili, wataikataa tozo, wataipinga tozo. Wengine tumeshaanza kuwaona wanaenda mpaka mahakamani, wataipinga tozo kwa sababu wao ndio waandika mikataba feki. Jana nilikuwa namwambia katibu wangu wa BASATA, haiwezekani tu mwanamuziki anatoka huko anatungia nyimbo ya tozo sijui nini na mkaa mnamwachia achia tu. Fanyeni utaratibu, fanyeni. Uhuru ukizidi sana utatugawanya. Uhuru ukizidi sana utatugawanya, na hasa kwenye kujenga nchi. Tunapoamua kujenga nchi, kila Mtanzania ana jukumu la kujifunga kibwebwe, tukaenda kujenga nchi. Leo hii mimi namshangaa kama Mtanzania atakuwa mtu wa ajabu kabisa, eti tunaenda kujenga shule vijijini, alafu unaambiwa kwa hisani au kwa mkopo, tumshukuru mkopo. Toka tunapata uhuru tunashukuru, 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 mpaka lini? Sasa inafika wakati tunaenda kujenga shule kwa tozo letu, kwa jasho letu, na tunatakiwa tujivunie hicho kitu. Niwaombe wazee wetu wa dini, niwaombe wasanii, niwaombe waandishi wa habari, wabunge, tuelimishe kuhusu tozo nchini kwetu. Ina faida na itatupeleka mbali sana, itatupeleka mbali sana sana sana. Lakini kikubwa, miradi hii inayoenda kujengwa kwa ajili ya tozo zetu, ikizinduliwa hivi mradi kwa ajili ya tozo, nadhani itatuonyesha njia nzuri sana sana kwenye vitu vya msingi. Watanzania tukubaliane, sisi ni wamoja. Tumefika mahala Watanzania tunataka kila kitu, serikali itatujengea mashule, serikali itatujengea. Lazima tutengeneze kati ya serikali na wananchi, tuungane kitu kimoja kutengeneza Tanzania yetu.
Lazima mshirikishwe, na kushirikisha ndio huku. Kwani huo mzunguko wa pesa tunaupata wapi? Si huko huko serikalini? Unarudi kwetu. Na sisi kodi lazima ilipwe, tozo lazima iendelee. Tozo ndio msingi wa maendeleo. Kama kweli tuna nia kulibadilisha taifa hili, tozo inaenda kubadilisha dira na sura ya Tanzania. Tutaferi, tutaferi kama hatutapiga mayowe, kama hatutasema hadharani, kama hatutawakemea watu wanaotaka kutugawanya kwa ajili ya tozo, tukawaacha tu kuonelea kwamba wana akili sana, wana mawazo mazuri sana, kumbe mawazo ya kutugawanyisha, na tukakaa hivi kama mazezeta, alafu nonsense. Hatuwezi kufika. Muda mwingine mpaka sisi watu wadogo wadogo tunaamua kusema kwa sababu tunaona faida mbele. Tunakubali kukatwa vitu vingine kabisa, na tunakatwa kweli kweli vitu vingine. Nyie wengine mnavijua vitu vingine tunavyokatwa, na tunakatwa na wala hatulalamiki. Ukienda hata guest pale ukiambiwa bwana chumba 10,000, nani analalamikaga hapa? Nani mtajie mtu hapa? Hakuna. Lakini inafika mahala kila jambo ambalo serikali inafanya awamu ya sita baya. Tunataka kuitengeneza nchi, serikali ishirikiane na wananchi wenyewe, baya. Kipi chema? Nimesema ukienda Malaysia pale tozo ndio kipaumbele. Ukienda Singapore tozo ndio kipaumbele. Ukienda China tozo imewainua. Hakuna sehemu duniani, na sisi tulichelewa. Narudia tena niombe msamaha, sisi tulichelewa, ila sisi tumezoea vya kupewa. Kila kitu serikali imepewa, tumepewa na serikali, makofi. Kila, lazima ifike muda, shirikiana na anayekupa, ili na wewe uwe una bondi kwenye serikali yako, uwe na jasho na kizazi chako. Ujivunie barabara unayopita kutoka Songea kuitafuta Iringa, na wewe ulichangia jasho lako. Ujivunie kutoka Singida kuitafuta Tabora kwenda Urambo mpaka Igunga kwa shuka Sikonge, kuna jasho lako. Ujivunie kutoka Mwanza kuitafuta Bariadi mpaka Magu, una jasho lako. Na ujivunie tunapoenda kwenye kituo cha afya ukakuta jiwe la msingi hili limewekwa na kwa udhamini mkubwa wa jasho la wananchi wa Tanzania, sio kwa mikopo. Ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna migodi, ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna ardhi yenye rutuba, ni aibu. Taifa hili tunajivunia tuna pamba, tunaenda kujenga stickers hizi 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 tozo, tutaenda kumaliza mwendo kasi yule haraka sana, tutazindua viwanda vipya haraka sana, lakini tunashindwa kujitafakuri. Tunataka tu tudaiwe, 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 tudaiwe mpaka lini? Nani anafurahia kudaiwa? Muda mwingine kuomba ni kujidhalilisha, na kati asset tunazo ndani. Tunakataa kweli tozo. Unakaa mtu mzima tozo. Sijaona hata mwanamke mmoja kusema tozo hazifai. Wanaume tumeshupaa tozo. Wengine wanaenda mpaka mahakamani tozo. Wengine wanatungia eti nyimbo tozo. Tanzania hatujafika huko. Tunataka vitu vya msingi. Sisi wa Tanzania tuungane na serikali kuhakikisha tunasonga mbele. Na ndio maana naomba sana vyombo vyetu vya dini, naomba sana tuhamasishe tozo. Naomba sana Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake ajue tozo ni jukumu lake, sio kwa ajili ya kutoa sijui kupunguza, kwa ajili ya kujenga nchi yake. Serikali imeamua kukushirikisha wewe Mtanzania kwa faida ya taifa lako.
Wanaosafiri nchi hii kwenda nchi za nje huko wanajua tozo ina maana gani, wanajua. Lakini sisi tunajipoteza ufahamu wa kutokutambua tozo ina maana gani. Tufike mahala tujivunie, tufike mahala tutatue matatizo ya Watanzania maskini kupitia tozo zetu. Tufike mahala tusiombe tena. Tufike mahala tujitambue kwamba tozo zinaweza kututoa hapa kutupeleka pale, na tukajenga misingi imara ya sisi wenyewe kuwa wazalendo katika mali zetu. Na tufike mahala tukemee, tudharau, tuseme hadharani watu wanaokwamisha na kutoitakia mema Tanzania kwa maslahi yao binafsi. Nyie mnaweza kuona watu wengine wanajitokeza wanasema, jamani, huyu jamaa anapenda sana watu huyu. Huyu jamaa watu wa chini, ana mtetezi wa wanyonge huyu. Kumbe mwenzako yumo kwenye mikataba. Na wapo wengi yumo kwenye mikataba. Lakini sisi tulivyokuwa mabumbumbu tunasema huyu kiongozi bwana, be strong man. Huyu ndio kiongozi anatetea wanyonge. Ukiangalia upande wa pili yuko sehemu nyingine. Tozo haina hasara yoyote. Kama tumeyumba kidogo tukasema, lakini tunachokatwa ni kikubwa zaidi. Bado tunao uwezo. Unajua sauti ya wengi ni sauti ya umma. Tuna uwezo wa kukaa wa kuwasikiliza wale wengi wanataka nini. Bado serikali karudi tena kukaa chini kusummarize, lakini sio kufuta tozo. Kamwe isifutwe tozo, isifutwe. Kusummarize tu bwana. Wamesema asilimia hii 50 kubwa sana, hebu tutoe hii mbili, zibaki asilimia 3, tuendelee na tozo. Nia ni kujenga nchi, lakini imefikia wakati tuifute kabisa tozo. Wewe
Usisahau kusubscribe,
kweli wewe mzalendo katika taifa hili?
HBTV, HBTV.